Mahali sahihi mno. Vitu hivi kama hii ishu ambayo tumeiona, mimi nilishiriki kwa mawazo na safari yake wakati anaenda kwa wazazi kule Upareni milimani kule. Bwana asifiwe. Nilishiriki kwenye ile miaka 50, lakini pia nikaona video, nikaona uchangamfu wa zile sherehe zilivyokuwa. Kwa kweli tulifurahi mno. Bwana asifiwe. Ninachotaka kusema, najua baba alivyo ndivyo mwana alivyo. Amen. Sasa hiki ambacho baba pia anafanya hapa, najua nyinyi wote wapendwa hapa mtafanya, na kila mmoja atafika miaka 25 mpaka 50, na Mungu akiwapendelea zaidi nyinyi mtaenda mpaka 90. Bwana asifiwe. Lakini mfano hai tunao kwa Prophet Elia ambaye yeye alifunga ndoa hapa. Nakumbuka nilikuwa natoka safari Tanga, tulifikia moja kwa moja madhabahuni wakati ndoa yake inafungwa, na ilifungwa kwenye madhabahu hii. Kwa leo tuna shuhuda nyingi, tuna mifano iliyo hai ndio imesimama hapa. Bwana asifiwe. Hatuna la kuongeza zaidi ya kusema tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mambo yote yanayofanyika kwenye madhabahu hii. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa namna nyingine niliambatana na katibu mkuu taifa Baraza Original la Mitume na Manabii Tanzania. Hajazungumza, lakini mimi huwa napenda azungumzaje kidogo. Bwana asifiwe. Naomba tumwachie dakika 5, si mwenyeji sana hapa, lakini tuache dakika 5 kwa ajili ya kuokoa muda. Kuna watu naona wamesikia ile harufu ya pilau, sasa wanaanza kusumbua mawazo. Bwana asifiwe. Tusi take time, tusichukue muda mrefu, tufurahie tu kwa pamoja, lakini nisitoke kwenye madhabahu hii bila kuwashukuru sana waimba sifa na waabudishaji ambao tumeona wanafanya vitu vizuri mno. Lakini nimebarikiwa pia na DJ anavyofyatua vitu kwa mkupuo. Bwana asifiwe sana. Na nimebarikiwa na MC. Haleluya. Huyu MC na mimi nitakuja kumuimba kwenye tukio moja kubwa sana. Bwana asifiwe. Anasimama kwa ujasiri kama baba yake wa kiroho. Na nimemuona sura kidogo inaelekeana na mama yake ambaye amevaa shela leo. Bwana asifiwe sana.
I've heard stories
Nimekuja na kaka zetu wanatheolojia wakubwa. Baba huwa hana muda sana wa kusema. Tunao wanatheolojia wakubwa. Kwa niaba yao mimi niseme jamani, msijione siku zote kuwa ni watoto wa kiroho tu waumini. Tutamanini kukua katika elimu ya kiungu. Bwana asifiwe. Wanatoa elimu kwa gharama nafuu sana. Kile chuo cha Zoe ni chuo kikubwa nchini, kiko mpaka nje ya nchi, lakini kiko jirani yetu hapa Mlandizi, na mnaweza kusoma hata mkiwa nyumbani. Bwana asifiwe sana. Ni chuo ambacho saa hii watu wanaotaka kufanikiwa hasa kiuchumi, kuepukana na vurugu za kausha damu, kile chuo kina maarifa ya kutosha. Bwana asifiwe. Naomba niwainue tena malekchara wetu chini ya Profesa John Mwakilema. Wako hapa tu, wametulia kwa sababu ni Amen.
of how you reign.
Pigie Yesu makofi.
Wanna let something share.
Amen.
Oh yeah.
Yeah, naomba hata hii mitandao iwachukue kwa sababu hii clip na mimi nitaipeleka kwenye magrupu yetu na katibu wangu mkuu. Hawa ni walimu wetu, ni marafiki wa wanafunzi wa aina zote, walio chini kabisa, wanaotaka kukulia wokovu, wenyewe wakiwapokea wanajua namna ya kuwasafirisha, ili ukisimama hapa usianze kujing'atang'ata. Bwana asifiwe.